Bodi ya Ligi imetoa ratiba mpya ambayo kuna mabadiliko kidogo yametokea. Kwa mfano, kwa sisi Singida Black Stars, ratiba ya mwanzo ilikuwa haijataja tarehe ambayo tunaenda kucheza mechi yetu dhidi ya Yanga. Imepangwa tarehe 30, lakini pia kuna mabadiliko. Mechi yetu dhidi ya Azam ambayo ilikuwa imepangwa tarehe 3 mwezi Novemba imesogezwa mpaka tarehe 27, tarehe 27 Novemba, na mechi yetu dhidi ya Coastal Union ambayo ilikuwa ichezwe tarehe 7 Novemba imerudishwa nyuma mpaka tarehe 2 Novemba. Hizi mechi nne kwa mujibu wa mabadiliko ya ratiba zote sisi ni wenyeji wa mechi hizo. Yaani mechi dhidi ya Namungo sisi ni wenyeji, Fountain Gate sisi wenyeji, Yanga sisi wenyeji, Coastal Union sisi wenyeji. Kwa hiyo tuna mechi nne za kibabe ambazo sisi tuko nyumbani, tuna advantage kubwa zaidi kuliko ambao tunaenda kucheza nao. Lipo jambo ambalo limeingia hapa na najua ndio maswali ambayo mengi watu wamejiuliza. Baada ya ratiba kutoka jana hiyo ya tarehe 30 hiyo imeelezwa kwamba mechi yetu dhidi ya Yanga tunaenda kucheza katika uwanja wa New Amaan Stadium kule Zanzibar na sio CCM Liti. Jambo la kusikitisha zaidi, kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka Bodi ya Ligi, wameshatupiga mkwara. Na huu ni mkwara mzito kwamba uwanja wenu hali yake tia maji tia maji. Tafadhali tunaomba mrekebishe, muboreshe ili uwanja uendelee kutumika kwa matumizi ya mechi za ligi kuu. Hili onyo sisi tuna uzoefu. Maonyo kama haya yakishaanza kutoka mapema, maana yake kuna dalili za uwanja kufungiwa, alafu tuanze kutangatanga kutafuta viwanja vingine vya kucheza mechi. Kwa hiyo basi, kutokana na hilo tulikaa kama uongozi wa klabu tukalichanganua jambo hilo kupitia vikao vyetu vya ndani na mapendekezo ya meneja wetu wa uwanja, akasema mechi nne za nyumbani ambazo zimetoka ratiba yake hatuwezi kutumia uwanja huu, utafungiwa. Yaani tukisema tucheze na Namungo tarehe 20, tarehe 25 tucheze na Fountain Gate, tarehe 30 tucheze na Yanga. Kwanza kabla hata tujafika huko kwenye tarehe 30 tayari uwanja vipara vitaanza kuonekana kwenye kamera zenu za Azam TV. Kwa Azam naona ndugu zangu mko hapa, zitaanza kuonekana vipara na uwanja unaweza ukafungiwa ukaanza kutu stress. Na sasa hivi kwa sababu tunaongoza ligi hatuwezi kujua mbinu gani zitatumika na wapinzani wetu kwenye kutudhoofisha, kuturudisha nyuma.